Semeni amina. Mimi na sijasoma kwenye kanuni mahali pameniambia niwaambie mseme amina, lakini nina sipati shida kuwaambia jamani, semeni amina. Lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru sana mchungaji pamoja na kanisa kwa ujumla kwa jinsi ambavyo mmejenga mimbari hii nzuri sana. Mmejenga mimbari ambayo ni ya heshima, inaonekana kuna watu wanaofikiri na watu ambao wanamaanisha kwamba wanataka kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mmefanya kazi nzuri na mmeifanya kuwa media friendly, inaweza kufanya matukio ya kimedia hapa kwa wepesi, kwa namna mlivyotengeneza. Naona ya kwamba ninyi ni watu wa maana sana. Semeni amina. Semeni amina. Jamani, Mungu awabariki. Ni hivi hapa tunawasikiliza ujue. Jamani, Mungu awabariki. Ehe. Yaani kuna hata Mungu naye akisikia unasema amina, anasema kwa kweli huyu mtu anafaa kubariki. Yaani Mungu naye anaweza kusema, sasa huyu unambarikije bana, hata hajaelewa, hata hajakubali. Jamani, Mungu awabariki. Namna hiyo sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi ndio aina hiyo ya mtu ambaye sipati shida, na usifikirie napoteza muda. Nitahubiri hotuba fupi tu na mtaenda kula tu, haina shida. Lakini nataka mwanze kuzoea kusema amina. Jamani, Mungu awabariki. Na namaanisha kabisa, nataka Mwenyezi Mungu awabariki. Awabariki baraka za hapa duniani, lakini na za uzima wa milele. Awapatie wale walio wagonjwa wiki hii wapone magonjwa yao. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekuja una sura kama umekula limao, ubadilike. Haleluya. Uwe na sura ya kula chungwa. Semeni amina. Mchana wa leo hotuba yetu tutaipata katika kitabu cha Marko sura ya 6. Marko sura ya 6. Tutaongea mambo machache katika Marko sura ya 6 na tutakuwa tumepata kitu fulani katika Marko sura ya 6. Marko 6 mstari wa 45. Biblia inasema hivi: Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa ukiwakabili. Hata alipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Somo langu ni akataka kuwapita. Nao walipomwona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni mzuka, wakapiga yowe, kwa kuwa wote walimwona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda mle katika mashua walimo, upepo ukakoma. Hilo ni neno la Bwana katika mchana wa leo. Biblia inasema ilipokuwa jioni, ilipokuwa jioni. Jioni kuna mambo mengi yanatokea. Jioni kuna mambo mengi yanatokea. Biblia inasema Yesu akawalazimisha wanafunzi wake wapande katika mashua. Wanafunzi wa Yesu hawakuzoea kulazimishwa. Lakini safari hii akawaamuru wapande katika mashua. Baadhi ya tafsiri zinatumia neno command na nyingine zinatumia neno compel. Vyovyote vile akawalazimisha, akawashurutisha, akawafanya wapande katika mashua, waondoke, watangulie kwenda hata Bethsaida. Hapa walikuwa wameshuhudia Yesu akiponya wagonjwa, viziwi wakisikia, vipofu wakiona, wenye njaa wakishiba, Walikuwa tayari wanataka kujichukulia sifa za kile Yesu alichokifanya. Mioyoni mwao walijaa masifa, walitaka kujitukuza, walitaka kujiona bora, maana walikuwa na mwalimu aliye bora, mwalimu aliyefanya miujiza, mwalimu mwenye uwezo. Walitazama na kutaka kujitukuza, na yeye asomaye mioyo akawaamuru wapande katika mashua. Kisha Biblia inasema Yesu akaenda zake mlimani, akaenda kuomba. Na Biblia inasema ingawa alikwenda mlimani, lakini bado alikuwa akiwaona katikati ya bahari. Ninampenda Yesu, maana hata katika nyakati ngumu anakuona katika vipindi vigumu. Biblia inasema kulipokuwa jioni. Tunaishi jioni, jioni katika mambo ya kisiasa, jioni katika mambo ya kijamii, jioni katika mambo ya kidini, jioni katika masuala ya uchumi. Tunaishi jioni, na jioni kuna changamoto zake. Jioni, jioni kuna shida zake jioni. Biblia inasema akawaamuru wapande katika mashua watangulie, na yeye akachagua kuwafuata. Lakini Biblia inaripoti ya kwamba akitembea juu ya maji, akitembea juu ya maji, akienda kinyume cha nguvu za mvutano, kinyume cha sayansi walioijua, akatembea juu ya maji. Lakini inanishangaza kwamba anapokwenda haendi haraka na kuingia katika mashua, maana kwanza ilikuwa sasa sio jioni tena, ni usiku. Anapowafikia, Biblia inasema ilikuwa yapata zamu ya nne. Zamu ya nne, zamu ya nne ya usiku ni kama saa 9 kuelekea asubuhi, saa 9. Zamu ya kwanza ikiwa utaigawanya usiku katika zamu nne, zamu ya kwanza saa 12 hadi saa 3, saa 3 kwenda saa 6 zamu ya pili. Zamu ya tatu ni saa 6 kuelekea saa 9. Saa 9 kuelekea asubuhi ndio zamu ya nne. Zamu ya nne. Wale ambao wamewahi kulinda sungusungu kama mimi watakubaliana nami ya kwamba zamu ya nne ni saa 9 kuelekea asubuhi, ndipo anawafikia. Ilikuwa ni usiku. Ulikuwa ni usiku. Biblia inaonyesha ya kwamba zamu ya nne kuna shida. Zamu ya nne ni usiku, kuna giza. Zamu ya nne ni usiku, maana wako peke yao. Zamu ya nne kuna giza. Lakini si hivyo tu, walikuwa katikati ya bahari, katikati ya bahari, katikati ya bahari, usiku, usiku wenye giza, lakini bila Yesu. Katikati ya bahari. Mimi sipendi kuwa katikati ya bahari. Labda kwa sababu nilipozaliwa mimi hakuna bahari, wala hakuna mto, wala hakuna ziwa. Sipendi kuwa katikati ya bahari, katikati ya bahari, katikati ya bahari, lakini katikati ya bahari, tena katikati ya bahari usiku. Afadhali iwe mchana, lakini usiku. Lakini si hivyo tu, katikati ya bahari usiku bila Yesu. Katikati ya bahari. Mimi sipendi kuwa katikati ya bahari. Kule kwetu nilikozaliwa kuna korongo ambalo linashusha maji wakati mvua zinaponyesha milimani, na hilo korongo nilipokuwa nakuwa nilikuta wanaliita mto, na kila mtu anaita mto na wanaita mto na wanaita mto, na baadaye nilipokuja kusoma geography kama sio darasa la 5 la 6 hivi, nikagundua kile kitu sio mto, ni korongo. Lakini tunaita mto na tuna jina lake, tunaita mto fulani, na wazee wanaita mto na mto katikati ya bahari usiku bila Yesu. Siku moja nilikuwa ninasoma Morogoro, nikasafiri kwenda Dar es Salaam, na pale Dar es Salaam kuna ndugu yangu ambaye yeye ni kaka yangu mkubwa, amekuwa akifanya kazi katika jeshi la majini mpaka sasa ameshastaafu. Yeye ni amekuwa anafanya kazi kule Navy, na sasa siku hii nilichagua kwenda kumtembelea. Nilisafiri nikitoka Morogoro nikaenda mpaka Dar es Salaam, nikafika mpaka pale ufukweni, mahali ambapo kuna vivuko vile vinavyovusha watu, pontoon zinavusha watu, vivuko vile vinavusha Watu wale ambao hamjui pontoon, pontoon ni kama meli lakini kubwa na inapandisha watu wengi na inavusha watu kwenda ng'ambo ya pili. Na kama hujui pontoon haina shida, maana sio lazima kujua pontoon. Mimi nikafika pale na sasa nataka kwenda ng'ambo ya pili, na ilikuwa ni jioni. Sijui mtu mwingine yoyote katika maeneo ya Dar es Salaam. Ninajua kaka yangu tu ambaye anakaa ng'ambo kule. Nilipofika pale ufukweni pale bandarini, nilipofika pale nikakuta ile pontoon haipo. Pontoon haipo, nikaambiwa pontoon imeharibika leo, hakuna pontoon. Na nikaona vimtumbwi vidogo vidogo. Vimtumbwi viko pale na vijana wamevaa kaptula zao, bukta zao, vijana wana vimtumbwi vidogo vidogo. Wakasema tunavusha watu, tunavusha watu. Na mimi nami nikaingia pale, nikalipa fedha, nikakaa kwenye kile kimtumbwi, kimtumbwi kidogo. Na kile kimtumbwi kilikuwa kina injini kama ya Honda hivi. Baada ya kupangwa pale, basi safari ikaanza na tukalipa pesa, na baadaye safari ikaanza. Nikasikia kifanya turu, kikaanza turu mpaka katikati ya bahari. Kilipofika katikati ya bahari, kazi yake kifanya bo, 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 bo. Siku ile ilikuwa siku mbaya sana kwangu. Nikaangalia kushoto, nikaangalia kushoto sioni lolote, nikaangalia kulia sioni lolote. Ng'ambo hii ninajua ndio bandarini, ziko meli kubwa. Ng'ambo hii ni kama unaenda Zanzibar, kimtumbwi kinaenda kushoto na kulia, na kinaenda kushoto na kulia. Na nikaangalia mbele hatujafika. Nikaangalia ng'ambo huku tulikotoka tumeshatoka. Nilijua ya kwamba kuna polisi ambao marine police wanaofanya kazi ya kukamata wahalifu baharini, lakini hawajui shida yetu. Na nyakati hizo hakuna hata simu ya mkononi. Unajua hizi simu zimekuja zinaleta mambo mengi, umbea na matatizo mengi, lakini pia zina mazuri yake. Hakuna mwenye simu katika pale, hakuna mwenye simu. Nikaangalia kimtumbwi kinaenda kushoto kulia, na mawimbi madogo madogo yanarusha kile kimtumbwi, yanapigonga kile kimtumbwi. Lakini nikaangalia nikaona kitu kingine cha ajabu sana. Kijana mmoja alikuwa anateka maji ndani pale, anamwaga nje, na anateka anamwaga nje. Kimtumbwi kimetoboka, kinaingiza maji hapa, alafu anachota anamwaga, anachota anamwaga. Na unajua maana yake nini? Kikijaa unaelewa maana yake, sio? Kikijaa unaelewa maana yake. Anachota anamwaga nje, na anachota tena anamwaga, na anachota anamwaga. Na nikataka kumuuliza, wewe kijana, kwa nini mliacha kimtumbwi kikatoboka? Lakini sikuwa na ujasiri wa kumuuliza, labda kama nitamuona siku nyingine. Anateka anamwaga. Na yule mwingine anagusagusa injili, anagusagusa injili. Nikataka kumuuliza, na wewe kijana, na umri huu umesoma saa ngapi? Umesoma marine engineering saa ngapi? Umefanya kozi gani? Wewe kijana umegraduate lini? Ni mdogo, lakini anagusagusa injili pale, anagusagusa injili pale, anagusagusa injili, anagusagusa injili. Nikageuza macho yangu kuangalia abiria wenzangu, nikaona waliovaa makoti wanavua makoti yao wanaweka pembeni, wanaweka pembeni. Nikaona waliovaa viatu wanavua viatu wanaweka pembeni. Mimi ambaye sijui kuogelea, na mimi pia nikaweka viatu pembeni, maana sijui kitakachotokea. Ngoja nikwambie, siku ile ilikuwa siku mbaya kwangu. Nikatazama na nikataka kuangalia mahali pa tumbo linakata na tumbo sasa linakata. Yaani siku ile ungeniona tumbo linakata. Nikaangalia nikauliza ya kwamba mahali pa kujisaidia msalani, hakuna mahali pa kwenda msalani. Hali ilikuwa mbaya tete kweli kweli, tumbo linavurugika na hakuna choo pale na hakuna sasa na haipo. Na baadaye yule kijana anagusa anagusa, nikasikia kikaanza tena kimtumbwi turu turu. Tukamaliza safari. Kama sikuwa wa kwanza kutoka, nilikuwa wa pili kutoka kwenye kile kimtumbwi. Lakini nilijiapiza sana, nikasema siingii tena kwenye mtumbwi, siingii tena kwenye mtumbwi. Kimtumbwi kile hata serikali nadhani haijui kwamba kinasafirisha abiria, ni kimtumbwi cha wavuvi. Yaani unakufa, badala ya kuzikwa wanaanza kutukana maiti. Sasa hivi marehemu alikuwa na akili kweli? Marehemu alitoka, marehemu alitoka, marehemu alikuwa hiki alijua kwa anajua hiki hakijapitishwa na serikali. Marehemu yani umekufa, badala ya kuzika wanatukana maiti. Nikasema la, siingii tena kwenye vimtumbwi, maana kumbe unaweza ukasababisha watu wakatukana maiti.
Nikasema siingii tena, siingii tena. Namshukuru Mungu ya kwamba Mungu anasamehe, Mungu ana upendo, Mungu ameshanisamehe. Maana siku moja nilipokuwa kule Magu, nilipokuwa kule Mwanza, sasa nimeambiwa nikabatize kule Magu, na sasa natakiwa niende niingie kwenye kisiwa, kwa kisiwa cha Ijinga, niende kule kisiwani nikabatize. Kuna watu kule wamejitoa. Nikaenda mpaka pale ufukweni, pastor akaniambia tunaenda na kimtumbwi hiki. Mtumbwi la kilele lilikuwa likubwa lakini limekaa upande upande. Likubwa lakini limekaa upande upande. Nikaangalia lile mtumbwi, nikamwangalia ile pastor. Sasa pembeni hapa yuko shemasi moja. Shemasi anasema, "Pastor, uwe na imani pastor. Uwe na imani pastor." Sasa shemasi akikwambia uwe na imani, inabidi pastor uwe na imani. Nikamwambia ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio. Kwa hiyo tukaingia kwenye lile mtumbwi tukaanza safari. Limekaa upande upande namna hii. Tukaenda kama dakika 8 hivi, tumefika ng'ambo ya pili. Tukaondoka, nimenyamaza, sikuongea na mtu. Nikaenda nikabatiza, nikamaliza kubatiza, alafu nikaingia tena kwenye mtumbwi tena, tukarudi mpaka ng'ambo ya pili. Tuliporudi nikaambia kule ng'ambo siendi tena. Siendi tena. Wakaniambia pastor, uwe na imani. Nikamwambia sio imani ya mtumbwi. Imani ni kwa Mungu, sio kwa mtumbwi. Kwa nini niamini mtumbwi? Siwezi kuamini mtumbwi na siwezi kuamini mtumbwi na Mungu. Mimi naamini Mungu, lakini sio mtumbwi. Ngoja nikwambie, katikati ya bahari usiku bila Yesu. Na Yesu alikuwa yuko ng'ambo ya pili. Biblia inasema walipokuwa pale, mstari wa 48, mstari wa 48 unaeleza, unasema, labda nianzie 47, anasema na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia. Kwa nini? Anasema upepo ulikuwa unawakabili. Upepo, tafsiri inasema ulikuwa upepo wa mbisho. Wanapingana na upepo. Katika maisha haya tunaishi katika ulimwengu ambao tunapambana na upepo. Uko wasiwasi. Dunia leo imejaa wasiwasi, imejaa wasiwasi, imejaa vita, imejaa maradhi, imejaa majanga ya asili, imejaa matatizo, imejaa hofu na wasiwasi, sononeko. Dunia ina msongo, dunia imechoka, dunia imechakaa, na Yesu amewalazimisha wanafunzi waingie katika mashua, na sasa ni katikati ya bahari. Mambo ni magumu. Niko hapa marafiki zangu kuambia, Yesu akawaendea akitembea juu ya bahari, na Biblia inasema akataka kuwapita. Yesu, niko hapa mchana leo kukuambia Yesu yuko busy na kazi. Ukicheza atapita. Usipokuwa makini anapita. Usipojitoa kwake anapita. Usipojali anapita. Yesu yuko busy, anataka kuokoa watu, na yeye ndiyo ameangikwa Kalvari tayari, ameshuka katika msalaba, na kwa kupigwa kwake sisi tunaweza kuokolewa. Lakini Yesu ukicheza anapita. Na ngoja nikuambie, usipokubali kumruhusu anapita. Na mchana wa leo niko hapa kukuambia, usipokuwa makini makambi haya yatapita. Hayatakuwepo nyakati zote. Hayatakuwepo nyakati zote. Hatutakuwa na makambi nyakati zote. Wanafunzi wa Yesu walilaumiana, walikuwa wanashutumiana. Niruhusu nikupe picha hii ya kwamba walikuweko wazee katika merikebu ile, walikuweko wazee kama kina Petro, walikuweko vijana kama kina Yohana. Walilaumiana. Vijana wanasema wazee mnatutegea, wazee hamfanyi vizuri, na wazee wanasema vijana hamna uzoefu, mnakosea sana, hamfanyi vizuri. Walilaumiana, walilaumiana. Wakati mwingine katika kanisa tunalaumiana, tunalaumiana. Wachungaji wanasema Washiriki hawa hawasikii, washiriki hawa wakorofi sana, washiriki hawa hawaelewi, lakini washiriki wanasema, lakini mchungaji gani huyu? Mchungaji gani huyu? Ona mchungaji huyu. Wachungaji walikuwa wale wa zamani, sio hawa. Hawa sio wachungaji. Wachungaji ni wale waliotuchunga zamani. Je, watakuchunga na leo? Maana wale ni wa zamani. Wachungaji wanalaumiana, vijana wanalaumu, wasema wazee hawaeleweki, wazee mambo yao marefu sana, mambo yao hatupendi mambo yao. Wazee wanalalamika, vijana wanalalamika, ni kulaumiana. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanashutumiana, wanalaumiana, wanamalizana. Wakati mwingine unaweza ukashangaa ni kwaya wanaimba, kwaya wanalaumiana. Anajifanya sana anajua kuimba sana, anajifanya sana kama kabila yeye hatuwezi kuimba, anajifanya sana. Wanalaumiana, huyu mwalimu muone, mwalimu muone, wanalaumiana, wanashutumiana. Niko hapa kukuambia ni lazima wanafunzi wa Yesu wamalize tofauti zao ili waweze kusonga mbele. Hawezi kusonga mbele wakiwa wanashutumiana, wakiwa wanalaumiana, hawawezi kusonga mbele. Ndio maana Yesu haikuwa kwa bahati mbaya aliyofanya wanafunzi wake wakae katika chumba cha orofani. Aliwaambia, kaeni kwanza Yerusalemu kabla ya kutoka kwenda kazini, kabla ya kwenda kuhubiri, kabla ya kwenda kuponya wagonjwa, kabla ya kufanya miujiza, kabla ya kazi, kaeni kwanza Yerusalemu. Wakati mwingine tumeharakisha sana kukimbia kazini kabla hatujakaa Yerusalemu. Hatujamaliza tofauti zetu, hatujamaliza mambo yetu, hatujamaliza tofauti zetu. Kila mmoja anajiona bora kuliko wengine, kila mmoja anajiona wa maana kuliko wengine, kila mmoja anajiona mcha Mungu kuliko wengine. Wakati mwingine hatujamaliza tofauti zetu, lazima tukae kwanza Yerusalemu. Wanafunzi walipaswa kumaliza tofauti zao. Unajua kwa nini wanakutwa katika zamu ya nne? Walipaswa wafike ndani ya masaa mawili, lakini mpaka zamu ya nne hawakuondoka mapema jioni ile. Walikaa ufukweni wakapoteza muda, hawakuondoka haraka, maana walikuwa wanasema labda mwalimu atakuja, labda mwalimu atakuja. Baadaye wakaanza kulalamika. Walivyokuwa wanalalamika, giza likatanda juu ya nchi. Kadiri giza lilivyotanda juu ya nchi, giza likatanda katika mioyo yao. Walimhitaji Yesu, lakini hawakujua. Walihangaika peke yao, maana walikuwa hodari wa vyombo vya majini, walikuwa manahodha, walikuwa na uzoefu, wakapiga makasia, wakapiga makasia, lakini hawakufanikiwa mpaka zamu ya nne. Biblia inasema Yesu akawaendea, akataka kuwapita. Mchana leo, ikiwa utakuwa makini, Yesu ataingia kwako, Yesu atatawala maisha yako, Yesu atatawala kanisa lako, Yesu atakutendea mema. Akataka kuwapita. Biblia inaripoti inasema, wakapaza sauti, wakapiga yowe, wakamwambia Bwana, wakamwambia Bwana. Na Yesu aliposikia wapiga yowe, akaingia katika merikebu. Na nataka nikwambie katika mchana wa leo, Yesu akiingia kwenye maisha yako, maisha yako yanatulia. Yesu akiingia katika familia yako, familia inatulia. Yesu akiingia katika nyumba yako, nyumba inatulia. Yesu akiingia kwenye kwaya yenu, akiingia Yesu, familia inatulia. Yesu akiingia kwenye kanisa, kanisa linakuwa na amani, kanisa linakuwa na mapatano, kanisa linasonga mbele. Yesu akiingia kwenye familia yako, familia inapona. Yesu akiingia, Yesu akiingia. Biblia inaripoti mstari wa 51, akaingia mashuani, akaingia katika ile mashua, akaingia. Yesu alipoingia, Yesu alipoingia, bahari ikatulia. Mchana wa leo Yesu aingie kwenye maisha yako. Yesu atawale maisha yako. Yesu atawale ujana wako. Wako vijana ambao wameshindwa maisha yao, hawawezi kujisemea miili yao, wamekuwa malaya, wameshindwa. Yani yupo tu, yani kama ni kijana wa kike, kila mwanaume anayekuja anasema twende hivi, haya sasa unanipeleka wapi? Anaenda. Haya, yuko kijana wa kiume naye ameshindwa kujitetea, hawezi kujisemea, mwili wake umemshinda yeye. Anasema sasa utafanyaje? Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anasema, I think God will have to take care of this. I think God will, anadhani anafanya dhambi. Sasa nadhani Mungu atanielewa. Nadhani Mungu atanielewa. Mungu Atakuelewa kwamba wewe ni lazima uangamie kama umeng'ang'ana kutenda dhambi. Hakuna namna nyingine. Atakomesha dhambi na matokeo ya dhambi. Lakini wale ambao watakimbilia upande wa Yesu Kristo, wamruhusu waingie katika maisha yao, atawale maisha yao, wakati dhambi na mdhambi inapokomeshwa, wao wataokolewa milele zote. Oh, ninatamani Yesu aingie katika maisha yako. Ninatamani Yesu aingie kwenye familia yako. Ninatamani Yesu afanye kituko katika maisha yako. Yesu akutendee jambo mchana wa leo. Tamaa yangu ni hii, mwisho wa makambi haya ufike mahali useme, nimekutana na Yesu. Nimekutana na Yesu na Yesu amebadilisha mambo yangu. Nimekutana na Yesu, Yesu amebadilisha mambo yangu. Badala ya kushutumu, badala ya kulaumu. Unajua yako mengi ya kulaumu. Mimi nimeamua hili kanisa sitoki katika jina la Yesu. Wanaweza wakawepo watu wa kuudhi, lakini akiniudhi mimi nabaki ndani ya kanisa humo humo. Sitoki, niende wapi? Sitoki. Hapa ndiyo mahali salama. Huko nje sio salama. Huko nje sio salama. Huko nje sio salama. Kuna watu wanakuazika na wanasema, mzee wa kanisa wewe ameniangalia, mzee wa kanisa ameniangalia na jicho lake, ameniangalia na jicho jekundu. Wewe unajua ukoo wao, jicho lao, jicho lake hilo la jicho la ukoo. Unaenda wapi? Amekuangalia na jicho jekundu, unatoka unaenda wapi? Wako watu sasa, hii kanisa yao mimi natoka, hii kwaya yao, kwaya mimi nimechoka sana, natoka kwenye kwaya yao, siimbi tena kwenye kwaya yao, wabaya sana, nisiimbi kwenye kwaya hiyo. Sio kwaya yao, ni kwaya ya Yesu. Kwaya ni ya Yesu. Kwaya hiyo ya Mungu. Unatoka kwenye kwaya unaenda wapi? Ukitoka kwenye kwaya utaenda kuimba disco kule. Utaenda kule duniani kule kwenye night club, maana una sauti ya kuimbia. Watakwambia ukija huku utapata hela. Utaenda wewe, utapotea. Kaa ndani ya Yesu, mruhusu akae ndani yako. Na Yesu anasema vizuri, analiweka vizuri, anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Akae ndani yangu, maneno yangu yakikaa ndani yenu na mimi nakaa ndani yenu. Sayansi rahisi. Yesu anasema nahitaji niingie kwenye familia yako, niingie kwenye kanisa lako, nifanye mapinduzi na mageuzi, nikupatie ushindi wa dhambi, nikupatie mwelekeo, nikupatie ujana wenye furaha, nikupatie uzee wenye amani, nikupatie ushindi kwenye maisha yako. Mchana leo, labda yuko mtu mmoja anayesema, Mungu wangu, Mungu wangu, nataka uingie kwenye maisha yangu, utawale maisha yangu mpaka Yerusalemu ya mbinguni. Hiyo ndiyo tamaa yangu. Ikiwa yuko mtu mmoja wa namna hiyo, hata ikiwa ni mmoja peke yake, tutamwombea leo. Leo tutamwombea. Leo akiwepo mmoja anayesema, Yesu tawala maisha yangu, ingia kwenye maisha yangu, tutamwombea leo. Kama wewe unatamani Yesu aingie kwenye maisha yako, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Asante sana. Mungu akubariki. Mungu akushike mkono. Usishushe haraka. Kwa nini usisimame? Kwa nini usisimame? Ruhusu miguu yako ikubebe. Simama ikiwa hiyo ni tamaa yako. Shusha mkono. Rafiki zangu, shusha mkono wako. Ikiwa hiyo ni tamaa yako, katika makambi haya Yesu atawale maisha yako, akae ndani yako, akupatie ushindi wa dhambi, akupatie mwelekeo. Ikiwa hiyo ni tamaa yako, Yesu akutendee mema. Yesu akutendee mema. Yesu akutendee mema. Mchana wa leo, niombe wachungaji tafadhali njooni hapa. Wachungaji tafadhali sogeni hapa mbele ili tuweze kuombea huu mkutano, ili tuweze kuombea hawa marafiki zetu. Unajua marafiki zangu, niko hapa kuambia ya kwamba haitapita muda mrefu Yesu Kristo atakuja kuchukua marafiki zake. Haitapita muda mrefu. Huyu Yesu Kristo ambaye siku ile ya Ijumaa walimwangika katika msalaba, siku ile ya Ijumaa walimsulubu huyu Yesu, siku ile ya Ijumaa. Unajua wasanii wanataka tuamini ya kwamba Yesu alivikwa kitambaa katika kiuno chake, lakini nataka kuambia Yesu wangu aliye Yesu wako hawakumvika kitambaa, walimwangika uchi katika msalaba. Alikuwa uchi, alibeba aibu yako na aibu yangu, stahili yako na stahili yangu ilikuwa ni kupotea milele zote. Lakini Yesu akaangikwa katika msalaba siku ile ya Ijumaa, wakamweka katika msalaba siku ya Jumamosi, akabaki katika kaburi. Siku ya Jumapili amefufuka, yuko hai. Huyu Yesu Kristo anataka akutendee mema katika mchana wa leo. Inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako tunapohitaji kuomba sasa. Inamisha kichwa chako. Mwenyezi Mungu, Mimi na marafiki zangu hawa tunahitaji uingie katika maisha yetu. Tunahitaji uingie katika maisha yetu. Ziko nyakati kwa namna fulani tumekuacha ukapita, lakini katika makambi haya kila aliyeko hapa mpatie neema ya kukubali kuingia kwenye maisha yake. Mkupatie neema ya kupata mwelekeo mpya. Wakati mwingine tumekukosea Mwenyezi Mungu, sisi wazee wa kanisa, sisi wachungaji, sisi viongozi, sisi washiriki, tumekukosea, lakini hatuna mahali pengine salama pa kwenda isipokuwa kwako. Twaja kwako mchana wa leo, tunaomba utukubalie, tunaomba utukubalie, uingie kwetu, utawale maisha yetu. Wakati kila mmoja anapoomba kwa ajili yake na kwa ajili ya nafsi yake, wakati kila jicho limefumbwa, wakati kila mmoja anapomwambia Bwana yale mambo yake mawili matatu ambayo anataka Mwenyezi Mungu amtendee, wakati kila jicho limefumbwa, yuko mtu mmoja ambaye aliwahi kubatizwa zamani, lakini aliacha njia akaenda kusiko. Anasema nataka nirudi katika njia. Yuko mtu mmoja, yuko mtu mmoja ambaye hajawahi kubatizwa, lakini anasema nataka kubatizwa. Ubatizo wa kibiblia, biblical baptism, nataka nibatizwe, nitembee na Bwana. Yuko mtu mmoja amekuwa kwenye darasa la ubatizo. Yuko mtu mmoja anasema nataka kuokolewa, nataka Yesu atawale maisha yangu na familia yangu. Yuko hapa, inua mkono wako juu, tutakuombea. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Mungu akubariki, Mungu akubariki kijana, Mungu akubariki. Endelea kuinua juu mkono, inua juu. Mungu akushike mkono, Yesu akushike mkono, akutendee mema, akutendee mema. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Hatutatumia muda mrefu mahali hapa, hatutatumia muda mrefu mahali hapa. Inua mkono wako ikiwa unasema nataka Yesu nibatizwe, nitembee nawe maisha yangu yote, ninataka nitembee nawe, nataka nitembee nawe, tawala maisha yangu. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Mungu, Yesu akushike mkono, akushike mkono, akushike. Mungu akubariki, Mungu akubariki, akushike mkono mpaka saa 6, mpaka saa ya ubatizo, lakini mpaka saa ile ambayo watakatifu wataingia Yerusalemu ya mbinguni. Baba, umeona watoto wako wale walioinua mikono. Sasa wapatie ujasiri, wapatie ujasiri, wapatie ujasiri wa kukubali utawale maisha yao. Alafu washike mkono, sio tu mpaka kwenye ubatizo, washike mkono mpaka Yerusalemu ya mbinguni. Waokoe wao na familia zao, waokoe wao na watu wao, waokoe wao na wazazi wao, waokoe wao, watendee kitu, wafanye muujiza. Mchana leo tumesimama tukijua ya kwamba wengi wetu tulibatizwa zamani, lakini tunahitaji kujitoa kwako. Tunaomba utukubalie. Kila aliyeko hapa mwenye mambo yake mawili matatu ambayo anakulilia, mjibu katika mchana wa leo, mtendee mema. Yuko mwingine amehangaika na maradhi, Baba, yale maradhi yakome katika jina la Yesu. Yuko mwingine amehangaika kwa sababu ya elimu, mwingine amehangaika kwa sababu ya familia yake, hakuna maelewano, hakuna masikizano. Baba, mpatie amani mchana wa leo. Leo tunaomba utufanyie jambo katika kila mmoja ambaye amesimama hapa. Hata sisi watumishi wako tumesimama kama ishara ya kujitoa, tunaomba ututendee mema katika siku ya leo. Asante kwa kutusikia, asante kwa kutujibu, asante kwa sababu umetusikia tena umetujibu, katika jina la Yesu, amen. Amen, amen, amen. Bwana awabariki. Bwana awabariki wale ambao wamejitoa kwa ubatizo, mtakutana na mchungaji baadaye. Bwana awabariki. Kaeni, neema ya Bwana iwe nanyi katika jina lake Yesu. Amen.